Hapo chini kisha gonga alama ya kengele. Lakini kikubwa ambacho nataka ukifanye baada ya kusubscribe, nataka ucomment tu kwa kutumia emoji yoyote ambayo itakupendeza. Kama wewe ni shabiki wa Yanga, tutumie emoji ya kijani na njano. Kama ni shabiki wa Simba, tumia emoji ya mnyama Simba Sports Club, iko pale wazungu wameiweka. Karibu tuzungumze ya kimichezo. Tuko na shabiki na mwanachama kindakindaki wa Simba Sports hapa, tunamzungumzia Mandala Simba. Mandala, naona
Naangalia mechi hapa ya Yanga na Tabora.
Ndio kwanza uko dakika ya 8.
Dakika 8 naangalia naweza kama akarudisha magoli haya. Ndio naangalia. Ila nashangaa mashabiki wa Yanga. Unajua kuna kitu kwa nini natafiti hii mechi?
Una
Natafiti yani kosa la Azam uwanja nini mpaka wahame? Yaani hapa mimi nachotafiti Azam kosa lao liko wapi?
Pichi iko vizuri naona.
Pichi iko vizuri.
Mistari haijafutika.
Uwanja huu ndio wamechukua ubingwa msimu ulioisha. Uwanja huu ndio wanapiga hata 5-5 wakaita 4G 4G. Uwanja huu 5G wanajiita ndio uwanja mnara umepanda. Sasa mimi ndio na sisi tulitukuta kweli si hata taifa. Lakini uwanja huu watu walipigwa 5-5 huu.
Huu ndio walikula nyingi.
Sasa ndio tunachojiuliza Yanga yani wamegundua nini, wameona nini mpaka wahame huu uwanja huu?
Au kwa sababu ya ile video.
Hakuna. Wasitafute mchawi bwana. Wasiwasingie Azam. Unaangalia hii mechi. Haya, hebu angalia tufanye. Haya, Aziz Ki tuseme Azam ndio mwambia Aziz Ki akose penalti.
Hapana. Au pichi na mabonde.
Sorry tu. Azam ndio walimwambia Aziz Ki akose penalti.
Hapana.
Na kupelekea kidogo mbele mechi, angalia hapo. Kwenye goli la pili, lile goli la pili.
Baada ya kushenyea.
Unamuona anakuja nani? Sawa, unamuona hapa Diarra anafanya nini? Inapigwa penalti, yeye kashika shavu. Si ndio? Kashika shavu ipo katikati pale.
Alikuwa haamini.
Haamini ka penalti imekoswa. Hilo si la pili. Angalia kwa makini. Sasa wewe mechi kama hii unalaumu vipi Azam? Yaani Azam wamechezaje hii mechi? Unajua inafikia kipindi leo tuongee kidogo kimpira.
Tuongee kimpira.
Ushabiki tuweke pembeni.
Maana mimi nakujua mnyama kweli kweli.
Kuna muda unawacha ushabiki. Tufikie kipindi tukubaliane na matokeo.
Matokeo yetu.
Yanga walijipa ukubwa. Na kuna mtu anaitwa Mwalimu Yanga, mshikaji wangu sana. Walijipa ukubwa na niliona interview yake jana na chombo fulani cha habari. Akawa anasema kwamba wamepiga makofi baada ya mechi kufanya nini? Kumalizika. Si ndio? Baada ya mechi Kweli niliona mechi wamepiga makofi baada ya mechi kufanya nini?
Ule uliona lakini.
Kumalizika. Cha ajabu, maana kupiga makofi si mmelizika na matokeo?
Kuna namna mlikuwa hamna namna.
Hamna namna, mmezidiwa sawa. Sasa mbona maneno tena yanatoka chini, mara sijui ameshirikiana na Simba, mara sijui Simba si tumechezaje ile mechi yao? Eti tuache kucheza mechi yetu na KMC tukacheze mechi ya Yanga. Tumeichezaje hiyo mechi? Au mimi uliniona Mandala Simba anacheza pale katikati. Haya tufanye ile penalti anayopiga Aziz Ki. Pale golini alikaa kipa wa nne, alikaa Kamara, alikaa yule kipa nani, alikaa kipa wa Azam, alikaa kipa wa nne. Hii Yanga kosa penalti.
Wanavyosema kuicheza mechi, sisi wanasema Tanzania tuna ile jadi yetu. Nyinyi na Yanga ni watani wa jadi. Wanavyomaanisha kwamba mmecheza mechi yao, mmeingia kimazingira.
Mimi ni swala kila siku naliongea, mpira umebadilika. Football is mathematics and science.
Hesabu hiyo na sayansi.
Yeah. Kama unashindwa kupiga vizuri mahesabu yako, usitafute cha kusingizia. Yanga anatupita si pointi 5.
Aliwapita.
Ulisikia kiongozi wa Simba wote anasema tumerogwa, si Yanga anatuchawia.
Wale wazee walitisha kikao wakasema nyinyi mnahujumiwa, na semaji akasema wazee wako sahihi, wasikilizwe, wana hoja.
Nisikilize.
Wakatangaza kusambaza sanda kwa kila refa.
Nisikilize vizuri.
Walichimba mkwala.
Wazee baada ya kuongea Niliwasikiliza na niliwafuatilia.
uliwasikiliza? Uliwaelewa?
Wazee wana hoja na kuna sema wana hoja.
Wana hoja?
Na kuna sehemu hawana hoja. Hoja ya msingi ya wazee ni GSM kudhamini timu nyingi kwenye ligi basi.
Lakini hata hujuma aliyolizungumza.
Basi mimi siamini, hamna mpira wa hivyo bwana wewe.
Huwa amelipiza wazee. Mandala.
Mpira hakuna baba, mpira sayansi baba.
Football is science And quadratic equation, statistical data.
And mathematics. Ah, kudadadeki Mandala.
Wewe and statistical data. Una uwezo wa kucheza, yani tayari watu kwenye kitaalamu tunasema mimi kocha bwana. Lazima nilinge.
Mandala.
Lazima nilinge mimi kocha.
Umesomea
Mimi na professional, mimi nimesoma na Diamond darasa moja. Diamond kafeli yule darasani, mimi nimefaulu.
Tema mate chini.
Ah, nisikilize.
Nakusikiliza.
Kuna kitu kinaitwa decline of performance. Kitaalamu sasa.
Huko ni kushuka.
Kwa uwezo tuseme hapa kitaalamu. Decline of nini? Performance. Yanga lazima wakubali Kiwango kimeshuka.
Kwamba wameshuka.
Hatusemi kwamba Yanga kikosi chao kibaya.
Kizuri.
Siwezi mimi kuwasema. Siwezi Chama mbaya, Pacome mbaya, Aziz Ki mbaya.
Mzuri. Mzuri. Master mzuri.
Decline of performance. Only. Leo tunatumia kitaalamu, tumesema tunacho shabiki pembeni.
Sasa
Professional sasa natumia professional yangu. Yanga na kilitukuta sisi Simba tulichukua misimu minne mfululizo back to back, back to back, back to back, 4 years.
Iona miungu watu.
Matokeo yake ikatukuta kikitu decline of performance. Simba ikashuka, Yanga akasajili, wakatupita, wakaanza kuchukua wao ubingwa. Ni lazima wakubali decline of performance, wasianze kuwapa watu lawama, wasianze kuwapa watu nini lawama, wasiwape mzigo wa dhambi. Azam msimu ulioisha wamechukua ubingwa wao Pale pale, anapiga tu tano tano.
Pale pale. Simu zikaita sana za Mudathir.
Mudathir anapiga simu muda wote, anatupigia sisi Simba. Tukubali, Tukubali kiwango kimeshuka.
Kiwango kimeshuka.
Aziz Ki ndo yule wa msimu uliopita,
Sura ni ile ile.
Yeye sasa uwanjani performance yake ndo ile.
Ulize wewe sasa. Kocha umesomea wewe Mandala umesema.
Aziz Ki mimi sasa hivi mfano nikicheza na Yanga ile mechi kijili kijili kawapate kwa watu mdomo.
Haya. Mbona umehamia kwa kijiji?
Na tumeona pengo la Kayoko kwenye mechi za Yanga. Pengo la Kayoko nimeliona kwa kweli, nimeona pengo la Kayoko shehe wangu, mapengo mawili tu niliona mimi pale, Baka na Kayoko.
Ya kwanza
Yanga ndo mapengo niliyoyaona mimi. Narudia hii clip si mara tano, narudia Yanga msimu huu, Yanga kichukua ubingwa msimu ujao tutakuwa na refa kuchezesha mpira, wote watakuwa wamefungiwa shehe wangu.
Msimu
Msimu huu kama Yanga atachukua ubingwa, msimu ujao ligi hamna, marefa wote wamefungiwa.
Kwa nini?
Ah, utanitafuta utaniambia Mandala ulisema wewe. Wewe utaniambia Mandala ulisema. Huu msimu Yanga akichukua ubingwa marefa hatuna, wamefungiwa wote kwa sababu Yanga hawana kikosi cha kuchukua ubingwa, decline of performance.
Sasa ikitokea Mandala tunaenda kwenye dirisha dogo.
Ngoja kidogo tutumie hesabu. Kama hujauliza swali lako tutumie kidogo hesabu. Tutumie kidogo nini? Hesabu. Yanga Simba kasare na Coast. Yanga akafungwa na Yanga.
Alama ngapi hizo? 5.
Kawaida ya ligi kuu mtani akikupita hata pointi 2 kumkuta ni shida, iwe Simba iwe Yanga.
Shughuli kweli.
Wewe shangae mwaka huu maajabu, ndani ya wiki tatu tu pointi 6 zimepururuka pu. Wewe shangae iko kitu.
Shangaa.
Ndio timu kubwa kutoka Tanzania pekee iliyotia aibu kufungwa na timu ndogo back to back. Back to back. Kwa nini sisi tunasherehekea wana Simba? Wewe waeleweshe wana Yanga waelewe hiki kitu. Hatusherehekei kwa sababu Yanga kafungwa shehe.
Ila
Tunasherekea Yanga katia aibu kufungwa back to back na watoto. Inatolewa vizuri. Na wale mashabiki unaoona wanaoshangilia Tabora anasherehekea kwa sababu kumfunga Yanga. Yanga tunawacheka, wamefungwa back to back na watoto. Timu inayogombania ubingwa haiwezi kufungwa back to back. Mmetolea mfano Man City. Man City hawezi kuwa bingwa huu msimu. Mpira hivyo hakuna shehe. Mpira ni science and mathematics Quadratic equation and data server is football.
na data.
Hakuna Mpira sio nenishe eti useme mpira sijui umeenda umeroga, zile mbwembwe tu, hamna cha kuroga hamna cha nini. Kama mpira kuroga saizi Nigeria kwa mabingwa wa dunia. Kuna wachai kule mpaka anazuia ndege sipae. Mbona achukui ubingwa wa dunia?
Lakini ubingwa wa dunia.
Achukui ndege kule mpaka zinazuiliwa juu azipai Nigeria. Ubingwa wa dunia achukue. Mpira is science.
Data ni mathematics.
Ukitaka kuamini ninachokwambia mimi, iangalie hii Simba. Tulifanya vibaya misimu mingapi? Kama kweli mpira uchawi tungemwambia Mo sasa jinsi tukaenda kununua tukanimoe, anashindwa kwenda kununua waganga Kigoma. Waje waroge tucheze vizuri. Simba Wanga, Tanga, sasa tungechukua waganga tucheze tufunge Yanga, tufunge. Tungefanya hivyo sasa. Kwa nini tumeenda kuleta kina Mavambo? Mzee Saidi anamuitaje?
Mavambo.
Mavambo. Sasa Mzee Saidi namuongezea hili neno. Kuna mtu eti Noma. Anaitwa Noma. Sio mtu mzuri, anapita kwenye chaki huo. Anakuja kwenye chaki pembeni humu. Unamsahau Shabalala. Unasahau kama kuna mtu anaitwa Shabalala. Uliza anaitwa nani?
Noma.
Noma. Sio mtu mzuri. Anapiga, anakuja kwenye chaki, anakupiga hapo, anakuslide hivi. Unaenda unapita hivi. Alafu anachungulia katikati, anamwaga maji. Noma.
Kweli noma ni
Ile Simba, nisikilize, narudia hii kauli. Nilishafanya interview ile siku ya mechi tulifanya kule.
Tulifanya.
Ile Simba hakuna mchezaji mbaya Simba. Simba mchezaji mbaya ni ukimtafuta sana mchezaji mbaya Simba ni umetafuta alika Ahmed Ally ndo labda mbaya. Kwa sababu yani utafuta ya Simba mchezaji baba atakuwa Ahmed Ally. Ile Simba na Ahmed Ally anafunga akicheza.
Acha bwana, wasemaje?
Wewe nisikilize.
Semaji la CAF.
Simba ina mbinu kwanza. Kila mchezaji wa Simba akafungiwa kifaa cha mashine. Kifaa cha mashine kimefungwa hapa. Anapotembea kokote mchezaji wa Simba tunamuona. Ndio tunasema mpira ni science.
Hata Yanga wanao.
Hawana bwana, Yanga wana maendeleo. Kwanza afu Yanga kuna kitu nataka niwaambie nyewe Yanga. Jana nilisikiza interview ya Manara mpaka nimelia mimi. Nimejaza ndoo machozi. Interview ya Manara nimelia, nimejaza. Na kama wajui msimu achukue ubingwa baba. Yule Manara ukimuuzi ubingwa uchukui. Narudia hii kauli. Manara kijana wako Mandala.
Mandala. Mandala Simba.
Mandala Simba. Manara narudia. Mimi nakujua vizuri sana na wewe, mimi ndo modo wangu. Katika wasemaji wa nchi na mkubali ni Haji Manara. Jana nilimsikiliza speech nimemuelewa kuna pointi moja. Jana kuna mtu anaitwa Mwalimu Yanga akatusema sisi hatuna CEO. Tuangalie timu gani inaendeshwa kiuni. Haji Manara na mkataba na Yanga kama msemaji. Na mkataba wake kataja mwaka unaoisha mpaka sasa hivi mkataba ndio unasoma. Wamemletea una amemsimamisha Haji Manara. Ni hivyo naelewa vizuri? Manara kaingia kandarasi pale Yanga mkataba, na mkataba wake bado mpaka sasa hivi upo hai.
Alisema yeye kwa wana Mandala ngoje. Alisema yeye ana mkataba na GSM, sio Yanga.
No, ulimsikiza vibaya wewe. Manara aliulizwa ulivyo, kuna mtangazaji alimuuliza pale pembeni mdada. Ulikuwa na mkataba na Yanga? Sema mkataba wangu ninao mpaka kesho nasoma, mpaka akautaja mwaka mwisho wake na tarehe akataja. Akasema anashangaa tu anaambiwa wewe kwanza leo sio mfanyakazi wa nini wa Yanga. Akasema ulifuatilia, akamuuliza ulifuatilia kwenye, akasema mimi nishavuka level hizo, mimi kufanya nini? Kufuatilia. Lakini Manara ana uwezo kwenda mahakamani kwenye mahakama za kazi na bado Yanga kwa wanatuma. Kwa hiyo Yanga ni bado klabu inaendeleshwa kiuhuni. Yanga, narudia hii kauli, ni klabu inaendeshwa kiuhuni bado. Na hii kauli nairudia tena, nairudia watu waielewe. Ili Yanga iwe na rais inatakiwa mchakato ukamilike. Ili Yanga iwe na rais, cheo cha rais, cheo cha urais, mchakato fanye nini? Ukamilike. Yanga hujakamilika mchakato bado. Je, cheo cha urais kimetoka wapi? Sisi watu tumesoma baba, tuna madigrii ya masheria kichwani humu, madiploma. Naweza kukuchanganyulia mambo ukazimia hapa. Unazimia shehe wangu. Manara anaki. Kwa hiyo Yanga bado wanaendelesha klabu kiuuni. Naweza nikakuuliza maswali. GSM anakuja Yanga au Engineer Hersi kaja Yanga kama mfadhili wa klabu.
Mfadhili. Auza jezi.
Mara ya kwanza. Kama yeye ndio GSM image. GSM ni engineer. Anakuja mara ya kwanza Yanga, au nakosea? Image.
Baada ya kuona tobo la kupiga hela, akatokea Haribu GSM akajionyesha, injinia akajiuzuru, akagombea nini? Urais. Nielewe fact hizo. Alikuja kama GSM mdhamini, akajiungua, akagombea cheo, yeye ni rais wa nini? Wa Yanga. Simba na Yanga ni klabu za wanachama. Narudia hii kauli. Haki ya mwanachama inapatikana vipi? Je, injinia atabezi kwenye maslahi ya GSM? Injinia atabezi kwenye maslahi ya wanachama? Magoma sasa hapo ndio unamuelewa pointi zake. Nani anakuja hapo?
Magoma.
Magoma sasa. Kama una dimbili uelewi vitu, lazima usomee sheria, uwe na fact.
Mandala mtu hatari.
Uwe na nini? Na fact. Mwalimu Yanga, najua una elimu kubwa, kuna vitu unavijua vingi, ila unazidi kupokubala baadhi vitu unapotosha. Jana uling'ang'ania mahoja ambayo ina msingi, oh Simba si hana CEO, si CEO hawana. Simba ndio klabu ya kwanza kusajili cheo cha CEO kipindi hiko Yanga hawana. Si ndio? CEO wetu mdako sisi uongozi wetu sisi unaenda kisasa. Muda umefika, umeisha, katoka, tunafanya mchakato, tukamleta yule, mchakato unaendelea, tumleta nani? CEO. Sawa, Simba haina CEO. Sifa ya klabu yoyote duniani, sifa ya kwanza kuwa na uwanja wa mazoezi. Nadanganya uongo kweli?
Kweli.
Yanga wana uwanja wa mazoezi?
Avic Town.
Sio kwao shekhe, wamekodisha. Kama wanavyolipia kule kwa Azam, huku ndo kule wamekodisha, sio kwao. Nataka unitajie uwanja wa GSM au uwanja wa Yanga wa mazoezi. Mimi nakutajia tuna Mo Arena ambaye Mo ni mdhamini wa timu gani? Nataka mnitajie uwanja wa ulioandikwa engineer au GSM au uwanja wa Yanga wa mazoezi. Avic Town wamepanga sio kwao. Ni timu ambayo ina hata kiwanja cha mazoezi. Alafu najiita timu kubwa. Yanga ni timu kongwe, sio kubwa. Timu kubwa haiwezi kukosa kiwanja cha mazoezi. First team lazima iwe na nini, na kiwanja cha nini? Cha mazoezi. Yanga hawana kiwanja cha mazoezi.
Yanga Afrika.
Siwezi kuita timu kubwa. Na wewe ushakwenda Bunju kule, Mo Arena.
Nimeenda.
Vipo viwili, kimoja kipo huku, kimoja. Vingapi vipo?
Bandia na nyasi.
Umeelewa vizuri eh? Viwili vipo huku na huku. Kama tuna mechi kwenye mechi za bandia, mazoezi kwenye bandia.
Kama kuna mechi
asilia huku. Umeona sasa mechi za kisasa. Na mashabiki wetu wanaangalia wachezaji bure, ukienda bao unaangalia bure. Unapiga makofi. Kiufupi Simba tuna uwanja kasoro mabenchi tu ya kukaa. Na muda wote tunaweza kuzungusha mabenchi na tukacheza mechi pale. Kwa sababu ile pitch unaona pale ndio pitch ya wapi? KMC. Pitch unaona pale ndio pitch ya wapi? Ya Chamazi. Yanga hawana kiwanja. Unasema CEO wakati sheria namba 1 ya timu hiyo na kiwanja cha mazoezi una, wewe unajiita timu kubwa. Yanga ni kama timu tu ya watu wamejiokota tu Ilala hapo, wamechukua wameona kucheza sodo. Ndani mfano wa Yanga kama timu imejiokota Ilala kwenda kucheza sodo. Kuna muda lazima tukubaliane na ukweli. Tukubaliane na nini? Na ukweli. Simba sisi ni wakubwa. She, Simba sisi ni wakubwa.
Timu kubwa, sio kongwe tu.
Timu tofautisha kongwe na kubwa. Yanga ni timu kongwe.
Lakini
Simba timu kubwa. Vitu viwili tofauti.
Mna CEO na mna uwanja wa mazoezi.
Tuna CEO, tuna uwanja wa mazoezi na bado timu yetu inaendeleshwa kiwanachama. Tuna mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na tuna mwenyekiti upande wa wanachama. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga msitafute mchawi. Tume review mechi sasa hivi, tumeona madhaifu yenu mengi, msianze kutafuta wachawi. Diarra alitoka nje ya goli kabisa kwa goli la pili kauli iliangalia. Sasa utasema Azam ndo amemtoa kule amemleta huku. Diarra.
Sasa ilikuwa penalty inapigwa angekaa
Ndio nakuuliza swali wewe sasa, kama kipa wewe una akili, umeenda unadaka mpira, unakaa unaliacha goli wakati watu wanapiga penalty, kuna kukosa, kuna watu wanapiga counter, ujiulize hilo swali. Unasingizia Azam, Azam wameroga bwana, wamekuroga Diarra kwa mbele.
Lakini Mandala wanasema kwamba wao wanadai kwamba huenda nyinyi mmewafanyia ubaya ubwela. Nyie ile slogan ya ubaya ubwela mmeifanya bwana. Tabora hawajamiliki mpira hata dakika 10 lakini wameondoka na mabao 3.
Kuna kitu tumekisoma, elimu ametupa sisi Tabora. Kuna elimu Tabora sasa ametupa. Ile kwa sema Yanga tunaifungaje, tumegundua ili kutaka kuifunga Yanga kuna kitu kikifanya.
Unafanyaje?
Rudi nyuma. Yanga wachezaji wako wazee washa drop. Wavute vinyuma.
Waje nyuma hivi. Kama wakushambulie. Wewe unapiga counter, kufunga counter wale wazee hawezi kukimbia.
Sio kwa sababu alikuwa mabeki bwana Mandala.
Baba beki nani?
Jobu hayupo.
Jobu nani? Kwa nini? Kwa nini Wala wakacheza nani?
Baka hayupo. Kwa sababu pale Sentafu alicheza Aucho ambayo ni kiungo lakini alicheza kama beki baada ya kuumia Aziz
Kwa hiyo Baka ana nini? Kwa hiyo Baka Sawa, Baka ana mtu wa pili yake.
anania na kadi. Baka peke. Si ndio Andambwile aliumia?
Andambwile.
Si ndio aliumia?
Kwa hiyo timu ili iitwe timu kubwa, unatakiwa hata kama wachezaji wako wawili wameumia namba moja, bado pengo lisionekane. Ili tukuite timu kubwa, kama kweli wewe mkubwa, tuone sasa ukubwa wako. Yaani pale Yanga anataka kuonyesha nini? Ukubwa wake. Simba si sometimes unaweza kukaa benchi wote kwa unapo benchi kina Mavambo wote wapo kwenye benchi, wote wamekaa benchi na mtu anakula tatu.
Nafikiri sawa.
Yaani wote unakuta benchi. Wewe unajua sasa leo anakufunga nani? Hapo mbona unamkuta benchi, Shabalala benchi, benchi wote benchi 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 benchi. Alafu unajua nani anaenda kufunga. Tushavuka hizo level sisi. Mpira sisi tunapiga mpira sasa hivi. Ndio maana ukuti kiongozi wa Simba analaumu Laizimeni, analaumu refa, analaumu CTFF, analaumu uwanja. Swala la uwanja unaosema wao, sisi tulivyokataa uwanja tunaona sasa tuna akili. Hivi kuna kitu unataka ukijue, kuna kitu unataka ukijue. Inawezekana anachokisema Yanga hapo sahihi, lakini kwa ujinga wao sasa. Inawezekana anachokisema hapo sahihi, lakini kwa ujinga wao. Ndio maana sisi viongozi wa Simba tunawasifia viongozi wetu wana elimu. Azam, Yanga, Simba ni watu ambao wanagombea kitu kimoja. Wapo kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo sisi wote sisi ni maadui. Mimi siwezi kwenda kucheza kwenye uwanja wa Yanga. Mimi siwezi kwenda kucheza uwanja wa nani? Wa Azam. Kwa sababu wote sisi tunagombea kitu hiko. Alafu kuna level ambayo anagombea nafasi za wasishuke daraja, kuna level anagombea nafasi ya 4. Kwa hiyo KMC hawezi kunifanyia ubaya kwa sababu KMC huyo hana ndoto za ubingwa.
Kweli. Yeye anataka kubaki ligi kuu.
Unanielewa vizuri sasa hapo? Lakini Azam anataka afanye nini? Yaani Azam yeye anataka ubingwa. Kwa hiyo unapoenda geto kwake pale utoki. Si geto lile. Geto lile utoki. Kwa hiyo katoka geto la Msela. Yaani Yanga alichokifanya, katoka geto la Msela anakuja kwenye geto la mwenye nyumba. Katoka kwenye geto la Msela kule kwa Azam, anakuja kwenye ndoa. Ndoa hii, ndoa hii.
Pale ni nyinyi wapangaji.
Baba si nikupigia uje ule ubaba na wewe bwana umechelewa wewe. Post tumekwambia uje ule ubaba wewe. Harusi. Azam alipeleka posta, Singida akatuletea majibu, leo tumeoa. Wamekubali kuja geto wenyewe. Wameutaka taka, wamekuja wenyewe, wameutaka taka, wamekuja wenyewe, wameutaka wenyewe, wamekuja baba shehe. Wamekuja hapo.
Mtakuwa mnajipigia. Ule uwanja nahisi mtauchafua.
Humu tu. Humu tu. Humu tu. Tunapiga humu tu. Watu humu tu wameukwepa kwepa, wameufata wenyewe, wameukwepa kwepa. Yaani wametoka kwenye geto la Msela, wamekuja kwenye ndoa. Hujamsikia Mediari Joseph mmoja Mediari juzi. Kasemaje? Amelea kasema geto amejileta sasa. Wamejileta wapi? Kwenye ndoa. Ndoa ndoano ndio hii hapa.
Unasubiri kuwapelekea moto.
Na hii nani Yanga ndo ataandika historia ni kama mwanamke ataachwa kwenye ndoa nyingi ndo msimu huu. Atakimbia tena pale. Atakimbia. Kana kikosi watu performance imeshuka, watapoteza mechi watasema wanarogwa tena. Wataondoka sasa wataenda Zanzibar, Zanzibar kumefungwa. Nitamshauri engineer. Engineer mpokea ushauri wangu. Ikitokea hapa tena mkisi mnarogwa, tuliani Morogoro.
Kwenye mashamba.
Kuna viwanja kule. Kama itatokea kwamba huku nako wanarogwa, Tuliani kule kwenye mashamba ya miwa huko.
Timu ashiriki ligi.
Morogoro tena kule ndo angeenda vizuri tu kule. Kama taisi hapo nako, maana hapa huwezi kuruka hapa utoki. Nakwambia ukweli. Sawa science mpira ila uchaina ukosi. KMC wanafanya mambo yao, Simba wanafanya mambo yao. Kama ulimkimbia Azam kule mmoja utaweza watu wawili. Hivi unanielewa vizuri? Kama ulimkimbia Azam kwa sababu kuna watu wawili ujue huko. Tunapapachuana. Hao umemshinda Azam kwa peke yake utamuweza nini? Watu wawili.
Kwa Yanga kazi yanayo.
Watu tunasemaje? Mama kaya kanyaga. Kaya kanyaga. Yanga kaya kanyaga. Kaya kanyaga. Tuna furaha sana Yanga kuja geto. Na tunashukuru tumekuona Godi Yanga ukasema unakuja, saa njoni geto.
Mwalimu Yanga karibu geto. Frank Yanga karibu geto. Kizinga karibu geto. Lile ndo geto letu bwana. Hamwezi kutoka. Hamwezi kutoka salama.
Mtafanya mnavyotaka nyinyi.
Umeukwepa kwepa ameufata mwenyewe.
Mtapiga vipi, vya Batazari ama vya Pididi?
Sisi tunaweza tukapiga Batazari kesi kashinda. Pididi. Kashinda ule kesi. Pididi. Huu msimu watu watalia. Huu msimu watu watalia. Mechi mbili tu washapagawa. Mechi hizo mbili.
Bwana Mandala, nashukuru.